We worship you, Lord. We give you praise. Rebekanta zayanda rabubuzi yakaya. Rebeketeri baganda rabokunzaira rimakunza yanda rekaza iri bakate riaza reketeri baganda rimahazi yaka reketerubuzi yakaya rimakuntiriaza rekatazai rekatazayanda rimakunzi yakataiha rezeiribaha zia rebakata zayanda rika zairibaha rekata zayanda rimakuntiriazia. Name above all the other gods, there is no one who is like you. Ha. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupiga? Hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupiga? Hakuna. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa wewe Mungu. Hakuna mwingine, hakuna mwingine kupiga, hakuna. In the name of Jesus. Yes, you are the Lord Most High. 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 Amen. Let's go before the Lord. Waombee, ombea wachungaji wote wakawe na nguvu mpya, wakawe na uwezo mpya, wakawe na nguvu mpya in the name of Jesus. Go before the Lord. Father, in the name of Jesus Christ, we come before your throne, O Jehovah, because of the women and men of God, O Jehovah. As the church, O God, we commit them unto you, Lord. We pray that there is no weapon formed against their life which is going to prosper. In the mighty name of Jesus, we decree and declare their lives will never be the same again. You are going to hold their hands in the name of Jesus Christ. Tunawaombea Jehova, watoto wao hawatawasumbua. Oh Jehova, utawasimamisha, utawaonekanie siku ya leo Jehova, kwenye kunayo masimo Jehova, ninaomba Jehovah, oh Lord, may you protect them in the name of Jesus Christ, O King of all glory. We call the angel of heaven to come and surround them in the mighty name of Jesus. We commit their families unto you because you are worthy of our glory, Lord. We pray that the Lord utawasimamisha maũndũ marĩa matangĩra andũ we makwĩraga. Mwathani, nĩ ndahoya Mwathani ũmahingie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrigo ĩrĩa makuagĩra andũ, Mwathani, nĩ ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ maririkane. Ririkana Jehova ndungata ciaku, ririkana ici cirũgamĩrĩirwo haha, ririkana Apostle Richard, do remember Bishop Kimani, remember Pastor Monica, remember Pastor Lucas, remember Pastor Anna, remember Senior Pastor Judy. Oh Lord, remember them in the mighty name of Jesus. Even the vision bearer, Apostle Jane Kamau, we pray that the Lord, you are going to remember her.
That is requesting from you. We pray that the Lord, you may remember in the name of Jesus. Tunamwombea Jehova, utawasimamisha hawa wachungaji, utawasimamisha, hawataanguka, watasimama, watasimama, watasimama in the mighty name of Jesus. We demolish every plan of the devil, every plan of the enemy in the name of Jesus. Tunawatangazia maisha yao haitakuwa vile ilivyokuwa. Tunasimama katika pengo na katika mwanya Jehova, tukisema hawa wachungaji watasimamishwa na wewe, hawatachoka, hawatachoka. They are not going to cease in the name of Jesus. Every minister, oh Jehovah, who is leading in the mighty name of Jesus, we pray for your glory. We pray for your mercy. We pray for your mercy, Lord. Chochote kinachowasumbua siku ya leo, ninaomba Jehova Nisi ukawakumbuke Jehova, ukawaonekanie Jehova, ukawakumbuke Jehova in the mighty name of Jesus. Mawazo yao ikaonekane kama yamefika mwisho in the name of Jesus. Tunawaombea baraka, tunawaombea baraka na familia zao. Hawatasumbuliwa na watoto. Oh God, every insinuations that the kids of pastors, they never go to church. We pray that the Lord, you're going to remember them. You're going to remember their kids. You're going to remember their families. You're going to remember their marriages. You're going to remember their jobs. You're going to remember their businesses. In the mighty name of Jesus. Sheketeri baganda, rebeketeri bagandi riazaya. Ombea mioyo yao isichoke, isichoke, isichoke. Ombea mioyo yao isichoke, isichoke.
Sifiwe. Haleluya. Tuko na sura ya machozi. Amen. Na najua tumebarikiwa. Hiyo sura tuko naye ni ya kuonyeshana ambaye tumebarikiwa. Sio bure. Kulia kwetu sio bure. Ni machozi ambayo iko na baraka. Amen. Masaa haya nimeokoka. Natangaza Yesu ni Bwana. Hakika nimemuona akiwa nami. Ameweza kunitendea, amenipigania vita. Amen. Nimeshukuru kwa ajili ya maneja wetu Kevin. Mungu akubariki sana. Hakika ni ukweli watumishi hatunaga mtu wa kutukumbuka. Amen. Jumatatu wakati nilitoka hapa nilienda Kinangop, niliwaacha mkiwa mnaendelea na maombi na nikaenda Kinangop. Na vile nilienda kwa maombolezi kwa mtumishi ambaye alituacha. Na tukirudi tukiwa jiani tukapata accident. Bwana asifiwe. Wacha nikuambie, sikukumbuka ndugu zangu, sikukumbuka watu wetu, lakini nilikumbuka mtumishi. Bwana asifiwe. Na wewe ambaye haukumbukagi mtumishi ama hausimamagi na mtumishi, Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Wakati nilipata ile ajali, nilimpigia Apostle simu na nikamwambia tumepata ajali na tumekaa hapa. Na hakika tulikaa hapo tukalala na tukaamukia. Bwana asifiwe. Lakini niliona mkono wa Mungu. Niliona maneno ya mtumishi. Apostle alituambia hivi, msiogope. Mungu ako pamoja na nyinyi. Mwathani arogoco. Na tukakaa ikafika saa 7. Nikampigia tena akaniambia usiogope Pastor Monica, Mungu ako na nyinyi. Nikamwambia sasa vile kumekaa ni kama hii gari haitatoka hapa. Inaonekana itatoka hapa kesho asubuhi vile kumekaa. Akaniambia naye Mungu atatumana. Mwathani arogoco. Ngai nĩegũtũmana. Mwathani arogoco. Mwathani arogoco. Shetani nĩageragia mũno. Huwa anajaribu vile inawezekana tukose. Kama sasa tuko na wiki ngapi tukiwa hatuna Bishop Kimani? Si tuko na wiki mingi sana. Hata nilimuona nikaona hapa hivi nikiomba, nikafungua macho hivi kidogo. Nikaona kama ni yeye nimeona.
Kĩũndũ ndacoka mwĩrĩ-inĩ. Ndaigua kĩũndũ ũguo ndĩ mahoya, ndaigua kĩũndũ, ndaigua tarĩ bishop, ndarora ũguo na karitho ndona na nĩwe. Si Mungu atusaidie, tujiombee, tupatikane, kwa maana shetani amejaribu vile inawezekana ili tusipatikane, na sisi tuamue tutapatikana, na sio sisi tu, tutapatikana na wengine. Kwa hivyo wewe utamuitisha mwingine na itakuwa sasa ni mzigo kwako uombe kwa ajili ya mwingine. Kuna waombezi na wamefungiwa. Mwathani arogoco. Leo tufungulishe waombezi, kwa maana kuna waombezi, lakini hao waombezi wamefungiwa na visababu. Jaririe giothe Mwathani. Mwĩai ataiwe. Eh? Amen. Kuna wimbo wa Kikamba unaimbwa hivi. Sijui ndio tutaimba ama tutafanya nini. Wewe utaimba huko ndani peke yako. Hiyo wimbo ya Kikamba inaimbagwa hivi. Uthaitha wa Ngai nĩngwenda gũkũthaitha. Ũthaitha wa Ngai nĩngwenda gũkũthaitha. Asa ũthaitha wa Ngai nĩngwenda gũkũthaitha. Ũthaitha wa Ngai nĩngwenda gũkũthaitha. Asa ũtaiya wa Ngai nĩngwenda gũkũtaĩa. Ũtaiya wa Ngai nĩngwenda gũkũtaĩa. Asa wĩcũva wa Ngai nĩngwenda gũkwĩcũva. Wĩcũva wa Ngai nĩngwenda gũkwĩcũva. Asa ũthaitha wa Ngai nĩngwenda gũkũthaitha. Ũthaitha wa Ngai nĩngwenda gũkũthaitha. Asa ũtaiya wa Ngai nĩngwenda gũkũtaĩa. Ũtaiya wa Ngai nĩngwenda gũkũtaĩa. Asa wĩcũva wa Ngai nĩngwenda gũkwĩcũva. Wĩcũva wa Ngai nĩngwenda gũkwĩcũva. Asa wĩcũva wa Ngai nĩngwenda gũkwĩcũva. Wĩcũva wa Ngai nĩngwenda gũkwĩcũva. Ngai ũthaithagwo atĩa Ngai nĩngwenda gũgũthaitha. Ũthaithagwo atĩa Ngai nĩngwenda gũgũthaitha. Ngai ũhoyagwo atĩa Ngai nĩngwenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai nĩngwenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai tũrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai tũrenda gũkũhoya. Ngai ũthaithagwo atĩa Ngai tũrenda gũgũthaitha.
Akujulishe. Unaweza ukanyenyekea kivipi? Unaweza ukanyenyekeaje ili akaweza kusikia? Oh, Jehova, thaitha wa Ngai, nĩngwenda gũkũthaitha. Thaitha wa Ngai, nĩngwenda gũkũ. Oh, taĩa wa Ngai, nĩngwenda gũgũtaĩa. Ũtaĩa wa Ngai, nĩngwenda gũgũtaĩa. Ũtaĩa wa Ngai, nĩngwenda gũgũtaĩa. Ũtaĩa wa Ngai, nĩngwenda gũgũtaĩa. Haleluya, masheketeri mayanda. Jehova yandori mazikaramayanda. Jehova yandori yakutabineta. Baba yangu na Mungu wangu, hakika tumenyenyekea mfalme mbele yako na mbele ya madhabahu ya Rabi, tukijulisha mfalme wa Israeli, tunaweza tukatumia njia gani Baba ili ukaweze kuitika Baba, ili ukaweze kusikia mfalme. Oh my gentle mayanda, ũthaithagwo atĩa Ngai wa tha, ũthaithagwo atĩa mũthamaki wa thamaki, nĩgetha wĩtĩkĩre gũthaithĩka Ngai, ingĩnyihia ta atĩa Ngai wa igũrũ, nĩgetha wĩtĩkĩre kũigua Mũrungu. Ndakwĩnyihĩria mũthamaki wa tha, ndakwĩnyihĩria ithaa rĩrĩ kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrungu wa Jesu. Asanti my Father Redeemer, nimenyenyekea my Redeemer, nimenyenyekea Jehova Jireh, nikapunguke my dear, ili ukainuke my Father. Oh, ukaongezeke wewe Baba. Iniriazeketeri mayanta, tumeidination tai my Father, tumeriva kutarideta Jehova kĩgongona kĩa muoyo, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa ita, kuma rĩrĩa tũtonyire nyũmba yaku Ngai witũ, nĩ tũgũthaithĩte Ngai, nĩ tũkũhoete kĩgongona kĩa muoyo, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa ita, we ũtũraga igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩa tha, ndũgĩtĩkĩre gũthaithĩka Mũrungu, ndũgĩtĩkĩre kũigua my Redeemer. Tumeidination tai Baba, tukaribashikayanda kwa ajili ya kazi yako Bwana, kwa ajili ya kazi hii Mungu ulituita na ukatuaminia. Oh my gentle mayanda, ndipo za tumeridineta, ndipo za tumerivasaya kwa ajili ya kazi yako Bwana, kwa ajili ya rimasaya Ngai wakwa na mwathi wakwa, Ngai we ũtũraga igũrũ, Jehova Ngai witũ, Ngai we ũiguaga, Ngai we ũthaithagwo, avasia laita Baba, hiniria zekaramakuta, tumeidination tai, tumerivasaya Baba, ukaivadintiria zai baekontarimazika katika jina la Yesu. Oh my gentari masaya, na githĩ tiwe wonire Ngai nĩ twagĩrĩire Mwathani, ũgĩtwĩta na ũgĩtũthura Ngai wathana wa kĩhoto, ũgĩtwĩhokera wĩra waku, ũgĩtwĩhokera ũtungata ũyũ, ndũkĩrimazaya Baba, ndũkĩrimakuta Baba, oi Jehova yandarimazaya hiniriakuta Baba, hivakutarimazika. Shetani ana nguvu kwa ajili ya kila jambo, hana uwezo my Father. Mungu wetu na Baba yetu, wewe mwenye nguvu, wewe mwenye uwezo Baba, tumeivanetariakuta ili Bwana ukashuke, ili Baba ukajidhirishe, ukaonekane ndia maite, ukarivazaya Rabi havaskurideta Ngai wakwa ĩ, Ngai wa igũrũ ĩ, we Baba witũ, mũthamaki wa thamaki, wĩtagwo nĩ ithuĩ na ũgetĩka, Ngai wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga. Aijentari mazaya hui Ngai ũri makuta Baba witũ mwega na mũtheru, ndagũthaitha na ndagũkaĩra, ndũkaũgũre ũthiũ waku na kũngĩ, nĩ tũgwetereire mũthamaki wa tha. Ngai witũ ndũgakire Mwathani, nĩ amu ũngĩkira ihinda rĩrĩ Ngai ũratwĩrire twarahũke Mwathani, nĩgetha tũkarute wĩra waku Ngai. Oi Jehova ridi Masaya, ndiũĩ tũngĩka atĩa Ngai, ndiũĩ tũngiuga atĩa Mwathani, ndũke nĩ tondũ nĩ ũrimaikĩte, ndũke nĩ tondũ nĩ ũrimaikĩte. Jehova kĩgongona kĩama, mũthamaki wa thamaki, na githĩ tuwe my Father, na githĩ tuwe my Redeemer, una idination tai, una rivasekayanda Jehova kĩgongona kĩama, ndakũinĩta my dear, ndakũrivasaya Baba, kazi yako my dear, kazi yako my Father, turimasikie, turimasaye Jehova Ngai wa igũrũ, Kwĩnyihiria Mwathani, ndagũthaitha kĩgongona kĩama, we mũheani hinya, we warahũraga Ngai, we ũteithanagia, we ũtungataga. Rimashekayanda turimazikiraite turimazaya Baba, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Mesia, tunaomba nguvu Bwana, tunaomba uwezo Baba, tunaomba uwezo wako ukashuke sasa, ili mfalme wa Israeli, mapenzi yako Jehova ikatimike Rabi, bila kuzuiwa Bwana, bila kupingwa Rabi, bila chochote Baba. Eva sairi arata hini ya sikaramayanda. Baba yangu na Mungu wangu, tumeamua Jehova Jire kusimama kwa mwanya Bwana, tukaweze kusema wewe ni Mungu wetu, tukaweze kusema ishiri endelee, tukaweze kusema unastahili kuinamiwa, tukaweze kusema unastahili kuabudiwa. Oh Jehova Ngai, tulimazae Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki wa thamaki, nĩ twagũkaĩra Ngai, nĩ twagũthaitha mũtũra muoyo, nĩ twagũthaitha Ithe witũ kĩgongona kĩama. Ũratwĩrire twahoya Ngai, Ithe witũ nĩ ũrĩtũheaga. Nĩ twahoya ũgĩ Ngai wa gũtongoria revival, nĩ twahoya ũgĩ Ngai wa gũtwara revival Mwathani, na wetĩkĩra Ngai wa igũrũ kũhingũra njĩra ciothe Ngai, ĩtĩkĩra tu Mwathani gũtuonia na gũtwĩrĩra, ĩtĩkĩra tu Ngai witũ gũtwarĩrĩria Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa ngoma angĩrũgama arĩa ũndũ Ngai wa muoyo arokomwo nĩwe Mwathani, arahotwo nĩwe Ngai wa igũrũ, tondũ nĩwe wonete Jehova tũtungate Ngai wakwa. Ndakũrima saya ihoto na itũmi ciothe cia ngoma irogĩa na rita rĩa gũtorio, irogĩa na rita rĩa kũhotwo. Mũthamaki wa thamaki, oh God my Father, shekete ventiriaza Jehova yandori mazika, unastahili sifa Bwana, tunakutukuza mfalme, tunakuabudu jemedari, wewe uliye na uwezo Bwana, wewe uliye na nguvu Baba, mamlaka yote ni yako, wewe ndiye Mungu wetu. Unasema ndio Bwana, hakuna mwingine Jehova aliye na uwezo Baba ya kukanusha maneno yako. Oh my dear, my Father, ridai sheketeri mazaya, sema ndio Bwana, sema ndio Rabi, hiva saiti arabakuta. Baba yangu na Mungu wangu, tukaweze kurimination, tukaweze kurijineta Baba, tukaweze kurivasheka, tukaweze kuridineta Baba. Heketeri mazaya, nigetha arĩa monaga Ngai tarĩ igomana rĩa tũhũ Ngai witũ makuone, arĩa monaga Ngai tarĩ itindo Ngai makuone Mwathani, ndũke rĩu Jehova hiniasaya Ngai wakwa na mwathi wakwa, Ngai ndagĩgwĩta Jehova, ndagĩgũthaitha, nĩtũnyũrũrĩtio, nĩtũnyũrũrĩtio Ngai, ũkawĩriminĩte, ũkawĩridinaite Ngai, tondũ wĩna hinya Jehova, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ah, my God. Ah, Jehova Ngai, vaisenteri mazika, okarimaza, okaridineta Rabi, weria sikarimaza, orerire Musa nĩ ũkũmũhe kĩmenyithia kĩrĩa gĩgũtũma andũ othe mamenye Ngai we nĩwe mwathĩte, we nĩwe mũtũmĩte. Jehova Ngai, Jehova Ngai, Jehova Ngai, maeridiasaya ũkĩmũhe kĩmenyithia bũrũri wa Misiri ũkĩgĩa nduma, bũrũri wa Misiri marigithathi magĩkua, bũrũri wa Misiri ũkĩgĩa ciũra. Rita God, my dear Saint Mazaya, Mungu wetu na baba yetu, women interceding God, tukiongozwa na mtumishi wako Apostle Jane Kamau Baba, tunaomba Baba ukanene, tunaomba Jehova ukajidhihirishe, tunaomba Jehova ukaeleweke, tunaomba Jehova ukajulikane. Sheketeri Mazaya, ekore okeka Ngai, ekore okeka Mwathani, uga ũrĩa ũkiuga my dear Vicente Riazika, tumekataa kudharauliwa, tumekataa my Father katika jina la Yesu, tumekataa kunenwa tena my Father Rabi, nĩtwarega kĩnyũrũri kĩrĩa kĩranyũrũria bũrũri witũ Ngai wathana wa muoyo, nĩtwarega kĩhũthanio kĩrĩa gĩkoretwo bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa na mwathi wakwa, mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩrĩ, Ngai wa kĩrĩkanĩro, onania Jehova Ngai nĩwe wĩtĩte ndungata yaku, Jehova nĩwe wamwathire, Jehova nĩwe wamũtũmire. My God, vintiriaza shekayanda my kontori mazika hiniriazikiti by formation Daifonetariakuta tumeivineto ndaigo tumerivazika maijanta tumeridineta my God, tumechukua ushukani sasa, tumechukua ushukani sasa katika jina la Yesu. Roho ũrĩa wĩyumĩragia rĩrĩa ndungata na ndũmĩrĩri ũkamĩtupilia mbali, wewe shetani, tumechukua ushukani tukakunyamazishe, tukakurivatake, tukakuridineta sheka ya ndaria zaya pukaria dento ya sai katika jina la Yesu. Okay, my dear Father, hinia sikarabi, havascurideta, jovarideta, my God, vaikontari mazaya, shetani wa kenyorori, saitani wa yoto, nendagũkĩrĩra, nendagũkiria, nendagũkania, nendagũkũma, nendakũruma, vaikantari mazaya, ondoka kwa kazi ya Mungu, ondoka kama sheka, ondoka mbele ya mtumishi, ondoka kakajia Bible netariaza, tumekuondoa, tumekurivaza, tumekurijineta katika jina la Yesu. Oh, kainte Bible netarabi Jehova yantari maza. Thank you Ngai wa gũtũũra, thank you mũthamaki wa thamaki. Ugaga arĩa mahoyaga Ngai nĩ ũmaheaga Mwathani, arĩa mahoyaga Jehova nĩ ũmaiguaga, arĩa magwĩtaga Ngai nĩ wĩtĩkaga. Rimazaya Rabi, ũratwĩrire atĩrĩrĩ, ndũgatũtiganĩria Ngai kana ũtũtigĩrĩre atĩrĩrĩ Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai, ndũgatũtigĩrĩre, ndũgatũtigĩre Ngai. Ciugo iria ciothe njarie, ciugo iria ciothe ndamũke, Mungu wetu na Baba yetu, ukatimize Bwana, ukatende Baba, tenda Mfalme, tenda Baba yetu uliye na uwezo. Maandiko yako Jehova katika Yeremia inatujulisha kwamba hakuna jambo Bwana ambaye hawezi, na tunaamini hiyo, tunaamini Jehova, hakuna jambo Baba ambaye hawezi. Tenda leo Bwana, tenda leo Jehova, tenda sasa Baba. Shekayanda hiniriazai oh kenteri mazika yandariazika oh kotori mazaya. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mtakatifu, unaweza yote Rabi, unatenda Mfalme, ukaidineshontai ukarivaza ukarijinetego ukaivaneta Rabi yotoromazika hiniriazai Rabi yoterimazaya hinirivazika hikiuribazaya Jehova yandorimazaya hinirivazikiti shekerimazaya Rabi.
Baba, katika jina la Yesu, ni asante mara tena tu mbele zako. Tunakuabudu, tunakuinua, tunakushukuru kwa wema wako. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Jehova Nisi, hakuna wa kuabudiwa, kuna kuinuliwa kama wewe. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakutukuza, tunakuinua Baba. Tunaleta hili kundi la Women Interceding for the Nation. Baba, tunawainua kwako Baba, tunabariki kila mmoja, tunainua kila mmoja, tunaomba kila mmoja Baba katiwe nguvu, tunamwombea neema, tunamwombea kibali. Yeyote Baba amekuwa akisimama siku ya leo kwa sababu ya uombezi, wewe ndiye Mungu umetufanya ukatupatia hii kipawa cha uombezi. My Father, my God, Baba, tunaitisha msaada, tunaitisha msaada kutoka mbinguni. Tusaidie my God, my Father, tusije tukachoka, tusije tukaremewa. Tunainua kila mmoja, tunaomba neema yako ikatubebe, neema yako ikatujaze tena, neema yako ituelekeze tena. Tunaomba kibali kutoka mbinguni, tunaomba uwezo Roho Mtakatifu, tunaomba mvua ya uvuvio, tunaomba neema na kibali katika jina la Yesu. Tunaombea mtumishi wa Bwana Apostle Jane Kamau, tunamunyanyua my Father mwenye hii maono, tunamwombea baraka, tunamwombea hekima, tunamwombea maarifa, tunamwombea ujuzi, tunamwombea Nguvu, tunamwombea kibali kama vile Wayahudi walivyosimama na Esther wakamwombea kibali mbele ya mfalme. Tunaombea mtumishi wa Bwana Apostle Jane Kamau, tunamwombea kibali, tunamwombea uwezo wako, tunamwombea baraka, tunasema abarikiwe, tunaomba baraka zikamwandame, milango ikamfungukie, milango ya kifedha, milango ya neema, milango ya injili, ni neema ya revival katika jina la Yesu. Tunamwombea kibali, tunamuinua kama vile Huri na Musa, Muri na Harona walivyomuinua Musa wakapata wokovu na ushindi. Tunaombea mwenye maono, tunaombea mtumishi wa Bwana, tunaombea wa profeta Apostle Jane Kamau, tunamwombea baraka, tunamwombea amani, tunamwombea afya, tunamwombea furaha, furaha ya Bwana ikamwangukie popote alipo katika jina la Yesu. Tunamfunika na damu takatifu ya mwana kondoo, tunamunyuzia damu, damu ya Yesu, tunamwombea nguvu. Haleluya, akajazwe tena, akajazwe tena, akajazwe na neema, akajazwe na hekima, akajae na furaha, akajae na amani. Hey, katika jina la Yesu. Baba, bariki kila mzee, kila mama, yeyote aliyejitolea kusimama kwa pengo Baba, kwa sababu ya Mungu ya kazi yako, tunatangaza baraka, tunaomba ushirika, tunaomba umoja, tunaomba imani moja, tunaomba ushirika moja, tunaomba kibali. Bila wewe hatutaweza. Tunaomba uwezo wako, tunaomba kibali chako, tunaomba ufunuo, tunaomba hekima na maarifa, tunaomba kibali. Bila wewe Bwana hatutaweza. Roho Mtakatifu, sio ushukua ushukani, ukatuongoze, ukatuneemeshe. Katika jina la Yesu, sio tunyanyue mara tena, sio tusaidie mara tena, sio tujaze tena. Katika jina la Yesu. My God, my God, tunaomba ujazo, tunaomba ujazo. Rikabagada masaka, ripakata magada, ripapori magada, rikaya magada. Tujazwe na neema ya maombi, tujazwe na neema ya ufunuo, tujazwe na hekima. Tunaomba ushirika kwa kila mmoja, yeyote aliyekuja na walio nyumbani, tusaidie my Father. Baba yetu, turirikane, tutigithũkani na mĩhang'o mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkage mbere-inĩ ciaku gũgũthathaiya Ngai, kũrũgama na wĩra waku, kũrũgama na revival, kũrũgama na injili katika jina la Yesu. Sio tusaidie Baba siku ya leo Mungu tumeitenga kwako, utusaidie, utufunguanishe na kila shughuli na kila vifungo zote. Baba Mungu wetu, ukatusaidie. Tunaombea kila mama, kila kijana, kila mwombezi, tunamfungua akafunguliwe, akawekwe huru kwa kila mateka na shughuli za kila siku, akawekwe huru popote alipo. Tunaomba hii neema ikamfikia popote alipo. Tunatangaza ya kwamba hawatazuiliwa tena, hawatazuiliwa tena. Tunawaweka huru katika jina la Yesu. Hey, katika jina la Yesu tunawaweka huru popote walipo, tunawafungua. Tunasema hakuna vizuizi. Maroho yote ya vizuizi, maroho yote inayopinga revival, maroho yote inayopinga injili, maroho yote inayopinga utakatifu, maroho yote inayopinga kazi ya Bwana, tunaipinga, tunaigonga, tunaisambaratisha, tunaimwagia moto, moto kutoka mbinguni, moto na mtakatifu, moto na kiberiti. Tunateketeza kila maroho, kila vipingamizi, kila maroho ya feria, tunaipinga, tunaisambaratisha. Hey, katika jina la Yesu. Tumekataa kutumikia Mungu kwa udhaifu. Tumekataa kutumikia Mungu kwa unyonge. Tumekataa maroho ya feria, maroho ya roundabout, maroho yote ya mountain spirit, maroho yote na vizuizi zote, maroho ya ufukara, maroho ya madeni, Tunaikemea, tunaikataa kwa hii madhabahu, tunaikataa, tunaikataa. Tunatangaza tumebarikiwa, tumeinuliwa, tunaomba ujazo, tunaomba revival katika jina la Yesu. Tunaomba mafuta, mafuta ya utajiri, tunaomba revival, revival ya financial in the mighty name of Jesus. Tunaondoa kila vizuizi, kila maroho ya madeni, kila maroho ya kufuliza, kila maroho ya kukangamiza kazi ya Mungu na Injili, tunaipinga, tunaisambaratisha katika jina la Yesu. Tunaomba baraka, tunaomba ushindi, kazi zetu zibarikiwe. Haleluya! Biashara zetu zibarikiwe, maisha yetu yabarikiwe, familia zetu zibarikiwe, watoto wetu wabarikiwe, kazi yetu ibarikiwe, tuinuliwe. My Father, tunakataa unyonge katika hii madhabahu, tunakataa ufukara kwa hii madhabahu. Baba, jaza utukufu kwa hii madhabahu, kwa mtumishi wa Bwana. Tunakataa feria, tunakataa maroho ya delay, tunakataa vizuizi, tunakataa vita kwa hii madhabahu na kwa mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Baba, mfunike kwa utukufu wako, mjaze tena. Ukimjaza umetujaza, ukikumbuka mtumishi wako umetukumbuka, ukimneemesha umetuneemesha. Tunaomba neema Baba, neema, tunaitisha neema kwa mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Kwa hii madhabahu twatakasa moto, moto Roho Mtakatifu, twatakasa moto, moto wa Injili, twatakasa moto, moto wa revival. Tunaomba ufunuo, tunaomba hekima katika jina la Yesu. Tunafunika hii madhabahu na utukufu wa Bwana na neema ya Bwana katika jina la Yesu. Tunakataa kila unyonge, tunapinga kila vizuizi zote katika jina la Yesu. Baba, ni asante, hakuna kama wewe. Asante kwa mwito wako, asante kwa hii neema, asante kwa mtumishi wako Apostle Jane Kamau, asante kwa watumishi wote, Senior Pastor Judy akabarikiwa na familia yake, bariki maono yake, bariki maisha yake, bariki Pastor Anna, mama mbariki, muneemeshe na familia yake. Pastor Hannah naye abarikiwe katika jina la Yesu. Pastor Eunice abarikiwe katika jina la Yesu. Apostle Rachel abarikiwe katika jina la Yesu. Apostle Monica abarikiwe katika jina la Yesu. Apostle Jane abarikiwe popote alipo katika jina la Yesu. Apostle Kimani abarikiwe katika jina la Yesu. Natangaza baraka kwa kila mmoja, kwa kila mama, kwa kila mzee, kwa kila mtumishi, kwa kila mwombezi. Watu wakabarikiwe, wakainuliwe siku ya leo, wainuliwe milele. Tunatangaza hakuna kuzuiliwa, tunatangaza hakuna unyonge, tunatangaza hakuna udhaifu, tunatangaza hakuna kuzuiliwa. Hey, katika jina la Yesu tunakemea kila vizuizi zote, tunaziondoa katika jina la Yesu. Tunakutangazia shetani, hatutazuiliwa tena, hatutazuiliwa tena. Tunaondoa kila vizuizi katika jina la Yesu. Haleluya. Tunatangaza ufufio, tunatangaza mvua ya neema, neema ya Bwana na neema ya Mungu ikatubebe, ikatuinue, ikatunyanyue tena katika jina la Yesu. Asante Baba yetu kwa hiyo maombi. Asante, umesikia my Father na umetenda makuu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Haleluya, amen.
Rĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩrai nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũkenu. Kaĩ mũtoĩ Ngai, ndimũĩ Sasa tunabakisha kumaliza. Mwathani arogocwo. Twĩ hakuhĩ kũrĩkia. Bwana asifiwe. Sasa ninataka tutangaze sisi sio watumwa tena. Na ndiposa nataka nimpe Apostle Rage atangaze sisi hatutafanya kazi ya Mungu tukiwa watumwa. Bwana asifiwe. Hatutakuwa tukikuja na unyonge, kwa maana kuna mambo inatufinyilia. Bwana asifiwe. Kuna mambo shetani anatumia ili tufinyiliwe. Tukikuja kwa kazi ya Mungu, tunakuja tukiwa wanyonge kwa ajili ya kuteseka. Mwathani arogocwo. Hayo mambo siku ya leo tumetangaza hatutaki. Mchunge Kisii, mumenyere gitigathirire gatagati. Bwana asifiwe. Amen. Wewe unajua ule utumwa ambaye shetani amekuletea. Na apostle ujue. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mtumishi wa Mungu atakuwa akitupeleka tumalize. Amen. Si tuko karibu kumaliza. Ako tu na dakika kama 12. Hata hajafikisha 15. Kwa hivyo atajua vile hawa watu wote atawagongea. Ile spirit ambayo inafanya tufanye kazi ya Mungu tukiwa wanyonge, kwa maana shetani ametuletea utumwa. Tumekataa siku ya leo katika jina la Yesu. Hata ikiwa ni pesa, lazima tuwe na pesa. Bwana asifiwe. Hata akiwa ni magonjwa, hatukai na magonjwa. Tumekataa chochote shetani ameleta kwetu ambaye kinatufanya watumwa. Tunahubiri tukiwa na ule unyonge kwa ajili tumefinyiliwa. Nikitoa sauti nasikia hapo, nikitoa sauti nakumbuka, nikitoa sauti napigiwa simu. Hayo mambo tumeikataa katika jina la Yesu. Na ndiposa nikasema sisi sio watumwa tena. Wana wa Israeli wakasema hivi, nyimbo za Mungu tulikuwa tunaimba tukiwa kwa sifa, kwa maana tulikuwa tumekumbukwa. Mwathani arogocwo.
Amen.
Mainaga nĩ tondũ nĩ gũkũngũiya makũngũyagia. Amen. Mainaga tondũ nĩ gũkũngũiya makũngũyagia. Ona ithuĩ tũrĩũkaga women interceding tũgĩkũngũyagia, tutakuwa tunakanyaga na nguvu, tutakuwa tunakanyaga tukiwa tunafurahia, tukienda kwa maombi ya Monday, kwa maana sisi sio watumwa tena katika jina la Yesu.
Yeah, hallelujah. Amen.
Amen. Sisi sio watu wa kuenda tukiomba lift. Tutuhoyaga lift na gũkũ njĩra-inĩ.
Nakataa.
Ati tukombage mbeca. Apostle Baraka, ukisimama hapa, ambia Mungu sisi sio watu wa kukopa ili tuende kazi ya Mungu. Tumekataa. Amen. Si Mungu atubariki. Amen. Amen.
Amen.
Si Mungu atuonekanie.
Amen.
Siku ya leo yote iishe.
Amen.
Siku ya leo yote iishe.
In Jesus' name.
Amen, amen, amen. Hallelujah.
Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hii maombi hauwezi ukaiomba umekaa. We want to pray. Monica ameniambia niombe na dakika chache. Nataka tuombe maombi ya imani. Do you believe in God? And that is the message Mungu amekuwa amenipatia hapa. So tunakataa Apostle Kimani roho gani ya utumwa. Nataka tupige roho ya Fuliza. Nataka tupige roho ya okoa jahazi. Hizo ni roho za kwanza tunazipiga. Si tuende mbele za Bwana tupige hizo roho mbili, ndio turudi tupige hizi zingine. Father, we are standing before your presence this time and this hour. We are refusing, my Father. Tunakukataa wewe roho uitwaye Fuliza, wewe roho uitwaye okoa jahazi. Tunakupiga katika maisha yetu. Tunakukataa, hauna nguvu wala mamlaka. Tunakupinga kwa ujasiri. Tunahamisha kazi zako. We are not slaves to you. Raposhanda bakanda. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Tokea asubuhi maombi yameombwa kwenye nyumba hii. Tunahitaji Bwana ukatuondolee huyu watchman ambaye anakaa kwenye malango ya simu zetu, kwenye malango ya akaunti zetu, kwenye anga za maisha yetu. Tunazipiga hizo roho. Wewe roho wa ukoo wa jahazi toka, wewe roho wa Fuliza toka, tunakupiga katika jina la Yesu. Roho ya madeni, kama vile tumeongozwa na mtumishi wa Bwana Pastor Lucas ametuombea. We are making a declaration right now in the mighty name of Jesus. Shandarabakura bazika, tunapiga hizo roho za madeni, tunakataa roho ya kuparara. Twende mbele za Bwana, kataa roho ya kuparara, kataa roho ya aibu masaa haya, tunaipiga hizo roho katika jina la Yesu. Roho ambazo zimeletwa, roho ya madharau katika maisha yetu, roho ya kufinyiliwa na kuinamishwa, tunaipiga masaa haya, tunaikataa katika jina la Yesu. Aibu kwenye maduka, aibu kwenye barabara, aibu kwenye vumbi mara tunatembea. Yanda Mazaya. Somebody pray, pray, pray. Hii sio ombi la kuombea. Kataa roho yote ya aibu ambayo imesogelea maisha yako. Ikatae, maana uko na kinywa. Hiyo roho iko na masikio inaisikia. Izungumzie sasa. Inene masaa haya. Ramayanda rabashata rabakanda. Rapoza katera bayanda rabashaya. Riketere bazikarianda rabakaya. Baba, nimesimama mara nyingine katika madhabahu haya Bwana, chini ya neema na mafuta ambaye Bwana inatumika katika madhabahu haya, chini ya neema na kibali cha Apostle Jane Kamau kama mmoja wa wachungaji katika madhabahu haya. Ninasimama ewe madhabahu, madhabahu, una masikio unasikia, una macho unaona. Tazama haya mateso ambayo yametufuata mpaka kwenye nyumba yako Bwana, yametufuata mpaka kwenye eneo la maombi. Wewe roho wa aibu, ninakupinga katika jina la Yesu. Ewe roho wa kung'ang'ana, tunakukataa kwenye Women Intercessors for the Nation, tunakupiga katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Bwana na mchana wa leo, kila ombi ambalo limewakilishwa mbele zako Baba, tunachotangaza Bwana, kama vile Esau alivyonenewa, wakati atakapochoka na utumwa atavunja ile kongwe. Tumechoka na roho ya utumwa, tumechoka na roho ya Fuliza, tumechoka na ile roho ya ukoo jahazi, tumechoka na ile roho ya aibu, tumechoka na ile roho ya kutembea kwa mafumbi kwenye barabara. Tunakataa roho ya lift katika jina la Yesu. Tunakataa kupeleka watoto kwenye shule Bwana, tukifanyisha michango, tukipigia watu simu tusaidie. Our God, arise now, let our enemies scatter. Ramazakataka rabakanda bazaya. Kila roho ambayo imesimama Bwana katika anga ya maisha yetu, iwe roho ya laana ya ukoo, iwe roho ya laana ya kitovu, iwe uchawi wenye maisha chini, tunapiga hizo roho in the mighty name of Jesus. Zakatakarabakaya rabababashaya. Hatutazaa watoto mapooza, hatutawalea watoto Bwana kwa aibu. Tunapiga piga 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 hizo roho, piga piga hizo roho, piga piga hizo roho, piga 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 piga. Hatuombi, tunapiga hizo roho. Zipige sasa kwa jina la Yesu, zipige sasa kwa jina la Yesu. Ramashakatakaya basaya rikete kataya. Chukua mamlaka kwa jina la Yesu, tumia jina la Yesu, tumia neno la Bwana. Imeandikwa ya kwamba tumebarikiwa, imeandikwa ya kwamba Bwana ametupatia nguvu ya kufanyika watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu hawezi wakawa kwenye matatizo kama haya. Tunayakataa haya mabalaa, tunakataa haya matatizo, tunakataa uroho wa ukame, tunapiga hizo roho katika jina la Yesu. Shara Masaya, wewe roho wa Fuliza anza kuondoka sasa. Tunatangaza kwenye maombi haya watu wapokee simu kwenye pesa zao. Tunafungulia anga ya fedha, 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 fedha. Wengine watoa ushuhuda kabla tutoke mahala hapa. Wanda mashaka tarabakaya, wewe sio kiziwi Bwana, unasikia na unatenda Bwana. Tunatangaza kuanzia wakati huu, tunakuja kwenye milango ya kaunti za banki, tunakaribia kwenye kaunti za simu, tunapiga hayo malango. Watchman wote ambao wanafanya diversion, roho ya kujifananisha, tunaipiga masaa haya, Piga masaa haya watu wanaosoma nyota za watu, roho zinazokwamisha maisha ya watu tunazipiga katika jina la Yesu. Piga, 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 piga. Tunatangaza nyota zetu zitang'aa in the mighty name of Jesus. Neno lako katika kitabu Bwana, ura mashanda rabakanda basaya, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, my God, sura yake 28, neno lako linasema Bwana, tumebarikiwa tunapoingia, tumebarikiwa tunapotoka, tumebarikiwa mijini, tumebarikiwa vijijini. Tunaomba maombi Bwana kutokana na Deuteronomy, my God, sura yake 28, umesema Bwana, hata chombo chetu chenye kukandia utakijaza Bwana, mafuta hayatakosa. Tunapiga roho ya kuparara, tunakataa roho ya unyonge, tunakataa roho ya udhaifu, tunapiga roho ya utumwa. Yoyote ule ambaye ametuuza akanena maneno ya kwamba tutakuwa watumwa, tutategemea watu kwa kuishi, ninakataa hiyo roho kwenye maisha yangu, ninakataa hiyo roho kwa watumishi wa Bwana, ninakataa roho hiyo Bwana katika Women Intercede for the Nation. Baba, kiongozi wetu Apostle Jane Kamau, umemtoa kwenye matatizo haya kwa sababu tuko na DNA. Tunatangaza hii roho ya aibu ikakome, hii roho ya matatizo ikakome. Nimeikataa, kataa hiyo roho sasa, ikatae. Ninakukataa, kataa, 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 kataa. Rapapapapa shakataka riketerebashaya, ikataa, ikataa, ikatae. Kama kuna roho yote imekuvaa, ivue sasa katika jina la Yesu. Vua hiyo roho sasa, vua hiyo muonekano sasa, in the mighty name of Jesus. Hanana mazakata rikatara mazakata kaya bakaya shendere bazaya. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Neno linasema maneno haya yalitamkwa na Yesu. Anatamka akisema hivi, alikuja kwa wale wake hawakumpokea, bali waliompokea aliwapatia nguvu ya kufanyika watoto wa Mungu. Tumemwamini Yesu kuwa Bwana, tumemwamini Yesu kuwa Bwana, tumepata neema ya kuitwa watoto wa Mungu. Tunakataa sura ya kishetani kwenye maisha yetu, tunakataa roho ya utumwa katika maisha yetu. Toka sasa katika jina la Yesu, toka sasa katika jina la Yesu. Tunaamuru mapepo yote, roho ya watu waliokufa kitambo, roho ya laana yote tunaivua katika maisha yetu. Tunakataa rabashikata reshakata reshakata reketeketeketekapa rakata kapota kata. Tunakataa hiyo DNA yote ya kushindwa. Baba, pokea sifa, pokea sifa. Nataka tuende mbele za Bwana tukatae roho ya magonjwa na roho ya unyonge. Tukatae hizo roho tunapomaliza. Roho yote ya mauti ambayo imefungwa katika maisha yetu tunaotembea nayo, hiyo roho ambayo inaitwa magonjwa isiyokuwa na tiba, hiyo roho ambayo inaitwa maumivu, hiyo hayo maradhi ambayo tunaishi nayo kwa kuyavumilia, tunayapiga wakati huu. Hiyo DNA yote mahala imekaa, hizo virusi mahala pote vimekaa, hizo viini mahala pote vimekaa. Tunachimbua hayo mashimo, tunaingia kwenye maini, tunaingia kwenye figo, tunaingia kwenye pancreas, tunaingia kwenye ubongo, tunaingia kwenye roho, tunaingia kwenye mifupa, tunaingia kwenye mishipa, tunaingia kwenye nyama, tunaingia kwenye damu, tunaingia kwenye chembe chembe zote za mwili. Tunapiga hizo roho na kuziondoa, tunaziteka nyara katika jina la Yesu. Ziko na masikio maana zinaonekana. Hewe viini na vidudu, enyi chembe chembe za mateso, tunawateka nyara wakati huu. Tunatangaza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ramashakatakaya, chukua mamlaka, nguvu ambayo umepewa. Piga hizo roho za magonjwa, piga hiyo laana, piga hiyo matatizo in the name of Jesus Christ. Ninaangusha diabetes, ninaangusha kansa, tunaangusha ukimwi, Gusha maradhi yote sikuwa na tiba. Tunawapiga toka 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 toka. Kama ni maradhi ambayo imeletwa Bwana kupitia kwa dhambi, tunatubu masaa haya Bwana. Kama ni maradhi ambayo imekuja kwa sababu ya laana ambayo ilitendwa na baba zetu na hawapo, tunanyenyekea na kutubu Bwana. Turehemu Yesu, ondoa roho ya unyonge katika maisha yetu. Kataa roho ya unyonge masaa haya. Tunakupiga katika jina la Yesu. Tunakupiga katika jina la Yesu. Tunakupiga katika jina la Yesu. Shakatarabakaya. Kitabu cha Zaburi sura ya 31. Biblia inasema ya kwamba wazao wa ule mwanamke wanapokuwa wanatembea, wazao wake wanajulikana kwenye malango. Tunatangaza DNA ambayo tumebeba haitaturuhusu kutembea katika unyonge. Shekarama yake tera kataya. DNA hii ya Apostle Jane Kamau ambayo tumebeba, DNA ya Yesu ambaye ametuokoa ambayo tumebeba, DNA ya watumishi na mafuta ambayo tumebeba, DNA ya neema ambayo umebeba haitaruhusu tembea katika unyonge. Kataa roho ya unyonge masaa haya, ipiga katika jina la Yesu. Susha hiyo roho, ipomoe, ipomoe, pomoa, ing'oe na mizizi yake yote, ing'oe masaa haya na mizizi, ing'oe kwenye watoto wako, ing'oe kwenye kikundi hiki, ng'oa, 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 ng'oa hiyo roho, ng'oa hiyo roho ya ulegevu, ng'oa hiyo roho ya udhaifu, in the name of Jesus. Father, we thank you. Halabazakataya, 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 yalalabashandalakataya. Ninasikia ninazungumziwa na Roho Mtakatifu kwamba kile ambacho umebeba ndio kimebeba ufunguo wa future yako, ufunguo wa kutoka kwenye aibu yako. Hiyalalabasi kitela kataya. Nataka uweke mkono moja kwenye tumbo yako ya chini. Ombea zile karama ambazo umebeba. Ombea yale mafuta ambayo umebeba. Biblia inasema kipawa cha mtu kinamfungulia mlango, kinamketisha na wakuu. Ombea hiyo neema ambayo iko ndani yako, ya kwamba ianze kutumika, ianze kung'aa kama vile giza inavyokuwa imefunika dunia. Wakati jua linapoanza kung'aa, giza inaondoka. Ninatangaza katika jina la Yesu, hiyo neema ambayo umebeba itakapoanza kusimama na kung'aa, itakapoanza kufanya kazi, hizo aibu zitaondoka. Ombea mafuta na neema na vipawa ambazo umebeba. Enda mbele za Bwana, unaweza ukaomba hiyo kwa njia yako ya siri. Rakapa yake tera katanda rapaza kateria kayandere boshaya hala kapula la sela la kaya riandere boshala katai rapa zekata riandere kashere boshai ya mama mana kanda la basaya. We are the agent of the revival. We are the agent of the revival, my God. Kuna watu wamebeba vipawa vya uponyaji hapa Bwana. Kuna watu wamebeba vipawa vya miujiza hapa Bwana. Kuna watu wamebeba Bwana vipawa vya kutafsiri lugha. Kuna watu wamebeba Bwana vipawa vya imani. Kila kipawa ambacho mtu amebeba mahali hapa Bwana, tunakiombea kuanzia sasa Baba, kikapate nguvu Bwana, kikaanze kuonekana Yesu. Imashaka ya ntere bakaya, tunakemea ceiling board ambayo imetuzuia tusiweze kuonekana. Tunapiga anga ya kwanza, tunasimama na kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 mstari wa 10. Tunasimama pasipokuwa na uoga, tunawapiga majeshi wa Illuminati, tunapiga majeshi ya devil worship, tunapiga majeshi ya manabii wa uongo ambayo wanasuiliwa Bwana, wale manabii ambao wanainuka wasionekane. Tunatangaza kwa damu ya Yesu, kile ambacho tumebeba Bwana hakitazuiliwa, hakitafunikwa katika jina la Yesu. Halabazaya, hialabazaya. Nataka uchukue dakika moja, prophesy to your ministry. Tabiria huduma na neema ambayo umebeba. Unaweza ukafanya hivyo juu yako. Iyala kapola lasai. I prophesy to you, Apostle Baraka. It shall be well with you in city. Halakala bazika.
I prophesy to you, Apostle Baraka Range. It shall be well with you. Imala Basai International. I prophesy to you, Apostle Baraka. Chochote ambacho wazazi wako walishindwa, hautashindwa. DNA yako haikuruhusu kushindwa. DNA yako sio ya kuku. DNA yako ni ya eagle. Hauwezi ukatembea na kuku, utatembea na eagle. Hana mazakata bakanda iyandarabasheketekaya. I prophesy to you, Apostle Baraka Range. Power yako yamefikia wakati wa kupaa. Hautazuiliwa na kila ibada zote ambazo zinatolewa katika ufalme wa giza. Hautazuiliwa na ibada ambazo zinatolewa na manabii wa uongo. Kila maneno yote ambayo yananenwa kinyume chako Apostle Baraka hayana nguvu. Ninayategua sasa. Nimebarikiwa, nimekubalika kwenye mji, nimekubalika vijijini, nimekubalika kwenye mataifa mengi. Asante, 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 asante. Halabazikatakaya, halabushakatekea. Lord, we thank you. Lord, we bless your name. Tunapoomba haya maombi ya mwisho, kipengele cha mwisho, naomba ujiitishie favor. Omba roho ya kupendeka. Omba roho ya kupendeka. Chochote ambacho unaposti kama kwenye mtandao, maneno yako yapate kibali. Omba roho ya favor ya kukubalika. Omba roho ya favor masaa haya. Just pray for the spirit of favor. Shabakaya. Ukiwa na favor utaletewa mali. Ukiwa na favor utafunguliwa milango. Ukiwa na favor utahitajika. Omba Bwana kupe favor mara nyingine. Halabazikatera lakaya ramanda la shiriki yandele bosaya. Roho yote ambayo inapaka watu kinyesi kwenye uso, roho yote ambayo inapaka watu kinyesi kwenye Bwana vipaji vya nyuso zao, roho ambayo inafunika watu na mavazi machafu, watu wanaonekana kwa ndoto wakiwa wamekufa, watu wanaonekana kwenye ndoto wakiwa Bwana katika mashimo, roho ya kupeleka watu kwenye majangwa, roho ya kusafirisha watu kwenye mizito, ninaikataa, haina nguvu ya kunibeba. Imashaka yantarabakaya, mimi ni mzito, adui hawezi kunibeba, mapepo hayawezi yakabeba roho yangu, majini hayawezi yakabeba. Kila roho ambazo zinatumwa zikiwa kwenye mifano ya wadudu, zikiwa kwenye mifano ya ndege, backfire right now, back to the sender in the mighty name of Jesus. Halabazikatalabakai. Lord, we thank you. We thank you, Jesus. Asante Baba kwa ajili ya Women Intercede for the Nation. Kama vile mtumishi wako Bwana Pastor Lucas ameomba juu ya nabii na mchungaji na mama yetu Apostle Jane Kamau, ninaongezea maombi haya nikisema, Apostle utaishi, wewe utaishi, wewe utaishi. Halakataya. Nataka tulete roho zetu pamoja. We are praying. I can feel that our spirit is not together. Leta roho yako maana tunaomba na usimame. Halabasi kataya. Jana Roho Mtakatifu akanena kwenye nyumba hii, akasema kila ujumbe ambao unatolewa, Mungu huwa nyuma ya huo ujumbe. Kila ombi ambalo linaombwa kuna roho nyuma yake. Let us agree right now. Naenda kuomba maombi ya corporate prayer right now. Tunaomba ili ombi limeombwa na nabii wa Bwana Pastor Lucas. Nasikia kwa sababu naomba roho maombi ya pamoja kama Women Intercede for the Nation. Nirudie kutamka hili. Apostle Jane Kamau, utaishi. Mitego yote ya adui haitakunasa. Umaskini na kupungukiwa sio fungu lako. Kuregret haitawahi kuwa sehemu yako. Hautajutia sababu gani ulikubali Mungu na sababu gani ulikubali kuongoza kikundi hiki. Zikitikala kabaya. Wewe ni simba, hauwezi ukazaa paka. Hauwezi ukazaa paka kama watoto wa hiyo DNA. Roho ya unyonge sio fungu letu. Roho ya kufinyiliwa sio fungu letu.
Roho wa Bwana kanena jana hapa kwamba I wish wale watu tumeletwa chini ya mafuta haya tungejua, maana ni kama Mungu alikuwa ana sababu ya kutaka kumwondoa apostle katika taifa hili, lakini kuna malaika alisihi sana na Mungu akatupa nafasi nyingine. Halakasikataya habazikiterakataya. Apostle, hauwezi ukazaa paka wewe ni simba. Ninatangaza nikiwa mwana wa mafuta haya, I am untouchable. Make a declaration. Make a bold declaration right now. Nataka utangaze na ujasiri. Tangaza kwa ujasiri, Apostle Monica. I am untouchable. I am untouchable. Kama wewe ni mwanamke sema I am a lioness. Kama wewe ni mwanaume tamka I am a lion. Unaponguruma popote pale tunapita, kila chochote ambacho kinahisi uwepo wetu kinatetemeka. We are carrying the grace of apostolic. We are carrying the grace of a prophetic. We are carrying the grace of apostolic. We are carrying the DNA of a lion. Sheka pozakata. Hireke sakata. Yarabo sheka poseketea. Ni kama zakata. Rapo sheketaya. Mito itatengeneza njia Apostle Martin. Ah. Hihaka anakasakataya. Halakapo sile kataya. Handala bazikatakaya likeli kataka. Irikela la bashanda bakaya. Ilabasi kerebosaya. Kwa sababu ya Women Intercede for the Nation ambaye imelilia taifa halikuangamia, Mungu amesema ametupreserve. Ah, sikataya. Kwa sababu ya kulilia taifa, God has preserved your family. Familia yako imeokolewa. Familia yako imetengwa kutokana na madhara. Rapasheraka. Inanana mazakataya. Rieketa payanda bazaya. Jumatatu ambaye ilipita hapa, Apostle alituma Apostle Jane Neema, akamwambia hata kama kuna simba ambaye wanaonekana ndio wanatawala, Bwana akamwambia sisi tunafananishwa na tembo. Akasema kupitia hawa tembo tutaangamiza simba. It doesn't matter wale ambao wametutangulia, tunakuja kama buffalo, kwa pembe zetu tunawasukuma maadui. Anza kusukuma sasa, tunasukuma, tunasukuma, tunasukuma wale ambao wamejiweka ndio masimba, tunawagonga na pembe ya mafuta, tunawapiga na pembe ya mafuta. We are pushing in the name of Jesus. Rekete kata ya makaya. Nabii wa Bwana alitumana na wachungaji, tukaambiwa nyinyi hata kama kuna wale ambao wanaonekana kwenye nchi ya Kenya ndio simba ambao wanatawala, Bwana akamnenea ya kwamba ameinua buffalo kwenye nyumba hii, ameinua nyati kwenye nyumba hii. Pokea hiyo neema, pokea hayo mafuta, pokea hiyo roho shaka reke pasekataya. Sukuma haya maadui sasa, wasukume kwa pembe za nyati. Piga hata hiyo miti waliopanda kwenye miti, angushe miti wakiwa juu, wakanyage kanyage sasa, kanyaga kanyaga hayo majini, kanyaga kanyaga hayo mapepo, kanyaga kanyaga hizo vinyago, kanyaga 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 kanyaga. Siwaogope sasa, hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi. Ninasikia mafuta ya kitume yanachemka kwenye mitume walio kwenye nyumba hii, mafuta ya kinabii yanachemka, wakanyage sasa, wafuate maadui wetu mahala wamejificha. Tunaanza kuwafuata, tunawafuata, tunawafuata, wakatumaniwe habari. Zekera kapaya hileleleleba shera kapaya. Mimi ni mwana wa mafuta haya, Niko na DNA ya Apostle Jane Kamau. Siwezi nikashindwa kwenye milima, siwezi nikashindwa kwenye mabonde, siwezi nikashindwa kwenye misitu. Nitatoka tu, nitatoka tu, nitatoka tu, nitatoka tu, nitatoka tu. Popote pale ambapo nimewekwa, nitatoka tu katika jina la Yesu. Shaka poza kataya riendelebo shalala kataya heke mazaya. Ninasikia neno hili linakuja, nilitamke napomaliza maombi haya. Biblia inasema ya kwamba kwa neno moja tu la Esther, Hamani alinyongwa. Kwa neno moja kwenye kinywa chako, adui yako wanaenda kunyongwa. Waganga hawatauawa, wale ambao hawataruhusu waishi wanaenda kufa katika jina la Yesu. Kwa neno moja la Esther, Hamani alinyongwa. Tamka neno moja, rabasheketeka riendeleboshaya. Neno moja tu, utumwa wako utaisha. Neno moja tu, matatizo yako yataisha. Zandarabakatabazaya rialabazaya. Sisi ni watoto wa mafuta haya, hatutahangaika, hatutateseka. Mzazi wetu amelipa gharama, Apostle amelipa gharama, Apostle ametoa sacrifice. Sihitaji tena kuendelea kuteseka. Siwezi nikateseka wakati gharama zimelipwa. Ninakataa, ninakataa, nikakataa. Ndarega, ndarega, ninakataa, ninakataa. Mzazi amelipa gharama. Huduma hii ya Women Interceding imelipiwa gharama, imetolewa sacrifice. Tunatangaza Bwana katika neema ya hiyo sacrifice, tunapachu sheketa bayakataya reketa kataya yendereboshaya. Umelipiwa gharama. Wakati apostle anatoa sacrifice kwenye makuhani, anasema wasaidie hao wachungaji wasiishi maisha ya shida. Tunatangaza kila sacrifice yote ambayo imetolewa kwa sababu ya maisha yangu ili nisiteseke. Anza kuongea, anza kuongea. Kila dhabihu ambayo imetolewa, iwe ya kufunga na kuomba, iwe ya machozi, ikaanze kunena siku ya leo. Asante Yesu. Asante Yesu. Zakara bazaya halabazekeri katala bakaya. Kumbusha Mungu ya kwamba kuna sadaka imetolewa na mtumishi wa Bwana Apostle Jane Kamau. Kuna ile imetolewa kwa makuhani, kuna ile imetolewa na machozi halali anatuombea. Mungu, ikiwa maombi yangu Apostle Baraka haiwezi kazikika, yasikie maombi ya Apostle Jane Kamau ambaye ameniombea. Roho ya utumwa tunaikataa. Kwenye kichwa changu nimekukataa, kwenye malango yangu nimekukataa, kwenye Women Intercede for the Nation tunakukataa, kwenye kusanyiko letu tumekukataa, tunakupiga katika jina la Yesu. Baba ni asante. Asante Yesu, maana umetenda. Mwambie tu Bwana ni asante. Shukuru Bwana wakati tunapomleta Apostle Monica. Baba ni asante. Asante Yesu, maana umetenda. Habazike tera bakai. Kama wewe, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Karibu Apostle Monica. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Katabazikete. Thank you.
Amen, amen, amen.
Yamepita, na kabla tujaendelea kidogo, niko na neno moja tu.
Katika kitabu ya Matthew chapter number 28. Hii kitu kimekuwa kikiniongoza from Saturday, na nimesikia hii Biblia ni kitu tamu sana unaponenewa na Bwana, na ni katika verse number 2, Matthew chapter 28 verse number 2, na nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, na sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalifingilisha lile jiwe akalikalia. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule nilikuwa ninatafakari, nataka kuchukua dakika 5 peke yake. Ninatafakari kuhusu lile neno. Kuna jambo lilinikujia ambapo kuna mchungaji mmoja ninapenda sana. Aragia akauga atiriri, arĩa mamubuatagĩrĩra nĩ kwarĩ na andũ mendagia chemist handũ na nduka, na ndiũĩ karũgano kau arutire kũ, no kega. Nake Warũbũkũ rĩ, akiuma gwake agĩthiĩ, ndathire nduka-inĩ ya kũgũra indo, agĩthiĩ gwĩ chemist akĩmwĩra mũrĩega. Unajua amekaribishwa mlima, amkaribisha rasmi kwa lugha. Amen. Akauliza, habari zenyu, munasukuma nĩ mwendagia thũkũma? Chemist nĩ ĩrĩkũ kwĩna thũkũma? Arĩa makĩmwĩra Warũbũkũ gũkũ gũtikoragwo na thũkũma, hapa hakuna sukuma. Kale kasungura kakaenda. The following day kakarudi, kakamuuliza, habari zenyu, munasukuma? Wakamwambia hakuna sukuma, tulikwambia jana hakuna. The third day yule sungura akarudi tena, akamwambia ninamsalimia tena, muna sukuma? Wale watu wakamwambia bethika twakwire gũkũ gũtirĩ, uka gũkũ tũgũkũhũrĩra nyundo na mĩcumari mũtwe ũkue, tutakupigia nyundo na misumari ukufe. Sungura akaondoka akatoroka. The fourth day akakuja akawasalimia, habari zenyu, ni mũrĩ na nyundo? Aa, ĩ mĩcumarĩ? Aa, ĩ thũkũma mwĩ nacio? Ona kĩrĩa gĩothe Saitani atwendageria guoya nakĩo, kile shetani anatuuzia uoga nayo hana. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisikia watu wakikwambia kwamba hautaenda mbali, waambie hata uko kuenda mbali haujui. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ile wanakuja kukuambia, kukuuzia uoga, wanakuambia maneno ambaye ya kukuvunja moyo juu ya kwamba kile wanakuuzia hawana. Bwana Yesu asifiwe. Kile Mungu wetu ako nacho, we are going to believe in God. We are going to follow our destiny until we catch our blessing. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ambie huyo mwingine, nitashika baraka zangu. Wakati ule Mother Magdalena, niko na dakika 3 zimeisha. Nabakisha 2. Wakati ule alikuwa anataabika, mara mingi watu tunataabika, mara mingi tunadhafaika ndani ya mioyo yetu kwa sababu ya maono yaliyo ndani ya mtumishi wa Mungu. Lakini wacha nikwambie siku ya leo, hata tusumbuke namna gani, kuna Mungu anashughulika. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kusimama kwenye pengo, Mungu aachilie kile anataka kuachilia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Yesu alifariki, Mary Magdalena pamoja na Mary mama yake walikuwa wanasumbuka, ni jambo gani litakayotendeka? Nani atakayeondoa jiwe wapate kuingia ndani, wapate kuweka mafuta, wapate kuweka manukato? Kile Mungu amekupatia, wacha kusumbuka tena, kwa maana Mungu anaenda kutuma malaika wake akuunganishe na your destiny helper. Tunaenda kuambia kwamba wacha kutaabika tena. Waliosema ya kwamba hatutaenda mbali, waliosema women interceding haitaenda mbali, Mungu anaenda kuachilia malaika, ataliondoa jiwe. Haijalishi ni jiwe gani, hata kama ni fedha, hata kama ni jini, Mungu anaenda kuliondoa. Bora tusimame kwenye pengo, jua kile Mungu amekupa. Mary Magdalena alikuwa anajua kwamba mimi najua kununua manukato. Amen. Kama Mungu amekupatia kununua manukato, enda nunua, yanukishe madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi sijui kununua manukato. Mimi ukiniambia niombe kama pastor Luka, kama apostle, mimi siwezi nikaomba, lakini kile niko nacho, niko na DNA ya kuchapa injili ya kwamba there is God. Kunazo nguvu zinatetemesha. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaenda kuogopia na maneno. Niko na dakika moja inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mary Magdalena, Mary mama yake Yesu alikuwa anasema ndaumirio na gũciara. Oh, hallelujah. Nikasikia Apostle anasema mama kila wakati analia, Ngai kale niĩ wonire ũnguithie mũrigo. Today I'm coming to tell you my mom ya kwamba Mungu alikupatia mzigo, lakini kwa sababu nasi lazima tutabebeshwa mizigo, ya kwamba kile umebeba lazima tutakibeba. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ambie huyo mwingine nitakibeba. Niko tayari kukibeba. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mama yake alikuwa anauliza kile nitakayozaa nikinaenda kuangamizwa. Jesu niwe waciarĩtwo nĩ Mariamu, no Mary Magdalena ndaciarĩte. Mwathani arogocwo. Ndaciarĩte Jesu, no nĩoĩ kũgũra kĩ maguta. Mwathani arogocwo. Maguta maku megũthumbũra wa mama nginya tũthiĩ thĩinĩ wa kaburi, tũthiĩ tũkariũkie kĩrĩa gĩkuĩte. Kile kimekufa kitafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kile kimeenda kitaregeka. Kile ambacho kimefifia kitaenda kuinuliwa. Kwa maana walipochukua hatua, malaika wa Mungu akatumwa na Mungu akaenda akaliondoa lile jiwe ili wapate kuona mwanya wa kupenya, waingie ndani ya kaburi ili waende na ushuhuda wakisema Jesus is alive, Jesus is alive, my vision is alive, our vision is alive, the vision of our mama is alive. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. No matter, haijalishi vile watu wanavyosema. Praise God. Nikimalizia, walipoingia malaika wa Mungu hatashuka, hatashuka mpaka utakavyokuwa umeconnectiwa na uanze kuchukua the step of faith. Amen. Uanze kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika pale, malaika akashuka akaliondoa lile lilikuwa sumbufu ndani ya maisha yao, akawaambia mnachokitafuta kiko hai. Nenda ukawaambia ndugu zetu ya kwamba waende Galilaya, kwa maana atawakuta pale. Ya kwamba kile kimezalika katika women interceding, ya kwamba revival ambayo imezalika lazima itaenea, lazima tutaieneza kuambia ndugu zetu ya kwamba imezaliwa.
Unaona, I have a, mimi kwa maisha yangu ni mtu ni kwanga wa kicheko, hiyo ndio imepotea. Wakati nilikuja hapa sikuwa na kicheko, lakini mimi ni mtu wa kucheka na mtu wa kutabasamu. Alafu mimi ni mtu mzuri. Haleluya. Mimi ni mzuri, najua hiyo. Acha tuimbe huo wimbo. Hiyo ilikuwa Mungu ni mwaminifu. Ndio nimesikia wimbo inasema jina. Hamoze pandisha kidogo. Tuimbe huo wimbo tu stanza mbili, alafu tulete wa mama atusalimie. Hata kama hatutafanya kitu kingine hapo Somonica, tumebarikiwa. Are you blessed? Kama kuna kitu kingine wa hujapata, kama Mungu amenitendea. Mimi mnajua since last year nimekuwa hapa kwa maombi. Eunice, hapa wengine wanaenda every Monday, mimi hukuwa hapa. Mungu ameanza kutulipa. Mungu ameanza kutulipa. Jina, jina nilipendalo, jina Yesu, jina tamu nilipendalo, jina, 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 jina nilipendalo, jina Yesu, jina tamu nilipendalo, jina, jina hilo, jina, jina nilipendalo, jina Yesu, jina tamu nilipendalo, jina. Father, we just want to say thank you. Thank you because of the name of Jesus. We are blessed and we are favored. We are honored today and this hour to have our patron, the prophet of this house and this altar, as we are going to usher her, Lord, to just say a word to us.
May that word, my Father, find a place in our heart to uplift us and also to give us the rightful direction that we are supposed to walk. Thank you because of the prophetic message that I can hear and perceive it in the spiritual realm. Let that prophetic word come to us as an energizer as you are pushing us. We worship you and we love you. In Jesus' name we pray. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Karibu sana wa apostle.
Amen. Mungu awabariki sana. Tukae chini. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nimewezwa na upendo wa Mungu ule mnayependa Mungu nao. Na kwa kurealize hii ni nyumba ya baba yetu sisi wote. Hii si nyumba ya apostle. Maana mumekuja na mka take over. Hata kama apostle hayuko, hata kama wale wengine hawako, wako shughuli. Apostle Reg, Pastor Monica, Bishop, Pastor Ruka, all intercessors, Mungu awabariki sana. Nimewezwa na upendo ule mnaopenda Mungu nao. Kevo, Mungu awabariki sana kwa kusimamia kazi yake Mwenyezi Mungu. Nikajua ya kwamba watoto wamekoma. Watoto wamekoma. I'm so happy for you. Mungu awabariki sana. Nilikuwa nimekimbia nikifikiria wengine Judy wako, Ani wako, but nilikuwa najua hata wakikosa Pastor Ruka, Monica, nilikuwa najua hawatakosa. Niliacha hao apostle akiwa na shughuli hapa na pale, lakini nimeshukuru Mungu sana. Nilikuwa najua Kevin wako, nilikuwa najua Susan na Esther ndio watahubiria watu leo. Leo ni nyinyi mngehubiri. I'm so happy. Na kile kimoja anasema ni kwamba wakati utakapoingia upate hakuna wachungaji, akishua microphone, piga injili, ongoza maombi. Na Mungu awabariki sana. Nilikuwa nimekimbia mahali na Mungu ni mwaminifu mahali nilikuwa, na ametengeneza njia zile nilikuwa nataka atengeneze. So he is so faithful. Jambo ningetaka kusema ni kwamba nimefurahia wakati ninapoona masimba. Wakati ukiwa mama, ukiona watu wanaleta nyoko nyoko kwako, unapata kijana akisema enda ukapigia makelele huko, hata kama haongei anasukuma, unakaa ukijua watoto wangu wamemea. Hey, nafurahia wakati Florence anaamuka akisema tupindue meza za ufalme wa giza. Hey, ni kuonekana bado hatujapindua. Amen. Najua ako katika ile anga. Ako katika ile anga. Nilikuwa nimefuruga nikafuruga nikakosa kazi ya kufanya. Ninasikia niko na that nguvu ya warfare. Juu sijazoea kuomba. Kuna tofauti ya maombi. Na tofauti, kuna yule mtu kazi yake ni kupigana vita ya kiroho, kama wacha nimtumie tu kama vile Florence ama sisi wote. Ukiwa kazi yako ni warfare, unasikianga kuna mtu anacheza mahali, lazima nishike na nivunje. Wakati huo nilikuwa nimepigana vita za kiroho, yani napigania mpaka makanisa, napigania mpaka umoja. Nikapigana sana, nikahisi nikiomba nasikia sina mtu napiga, ninaomba maombi ya amani, na mimi sitaki amani, nataka vita. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio anga ile Florence yako. Yeye anataka vita ya kiroho. Na shetani kama kuna mtu anaogopanga ni yule mtu wa vita. Thank you so much. Mungu atakupeleka mbali sana. Shetani kama kuna mtu anaogopa ni mtu wa vita za anga. Pastor Monica anazipiganga mpaka anapigisha mguu, nafikiria ni makofi anapiga. Ni vita. Alipiga moja tukiwa Mombasa mpaka watu wakaanza kufungua macho angali.
Angalia kama Pastor Monica ni makofi anapiga ama ni mguu anapigisha chini. Akipigisha. Wakati huo nilipiga nikawa nimeondoka, ni kitambo, ni kama miaka ngapi? Ine hivi tatu. Tatu. Tukawa tuko na apostle. Tukiwa tunaenda hivyo tukafika na hapa kwa stage tukiwa kwa gari. Nikamuuliza, kuna mtu nasikia anasumbuliwa na mapepo, niende nikafuruge. Hakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, I'm serious, kuna mtu unasikia anasumbuliwa, niende nikapigane, nataka kupigana. Alicheka tu. I think wakati huo hakuwa anaelewa nguvu za maombi na warfare. Alijua wakati alikuja. Akaniambia, hey. Alinichekesha akaniambia, hakuna. Sasa juzi kukakaa wakati alijua ndiye alisema, heri ningejua unasema nini ningekwambia unipiganie. Wakati huu nilikosa kitu ya kuombea, ndio nilikamata Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio nilianza kuombea Kenya. Nikaanza kuambia shetani, hata Kenya hautakaa. Nikaanza kufuruga Kenya. Nikapiga all counties. Nikapiga kwa mipaka. Nikafuruga kwa makanisa. Nikapenya kwa makanisa yote. Shetani anajuanga who is this man, who is this woman. Anajuanga huyu sio kitu ya kuchezea. Hata akiona umekaa tu hauombi, ni ile tu unaonanga Lion akiwa amelala, kuna haina anatapita tu kama amekimbia kijua, hata akilala bado ni la kiamuka ni kubaya. So ndipo nilianza kupigania Kenya. Na hapo ndio Mungu alianza kunipatia ujumbe wa makanisa. Juu nilikuwa naombea makanisa yote. Hapo ndio akaanza kunipatia ujumbe wa taifa la Kenya. Because watu wanaweza uliza, Kenya nilitoa Kenya wapi? Kenya ililetwa wakati nilianza kufuruga. Mimi natetea mwili wa Kristo. Siko pale nimesimama. Na unaona ukiingia kanisa zenye ni zingine, unachukua mamlaka na unafanya kazi huko. Because ni mwili wa Kristo na kanisa inatumikia Kristo. Kwa hivyo wapendwa, ninafurahia wakati ninapoona mkiendelea kuwa na ujasiri wa kupigana vita. Maana wakati unapokuwa muombezi, hatufai kuogopa chochote. Na sisi tumekuwa waombezi. Kile kitu nataka tujiombee ni imani. Ni imani, wĩtĩkio. Tuanze kujiombea imani. Bwana Yesu asifiwe. Tamaka guku mutikureherwo andu arwaru ati mutuike mutikumahonia tondu ni murahoya mwaco mukaiga itawaka kweli. Imani, wĩtĩkio. Yesu Kristo aliongeza, wanafunzi wake walimwambia tuongeze imani. Nasi kitu naomba Mungu atuongeze imani. Ati wasiko wathi waiga, wathi kwaku wĩra-inĩ waiga gĩkĩ gĩtheri, ũkĩarĩrie, ũciarĩrie irio iria irarugwo mũkawa-inĩ, ndaiga inyuĩ gũkũ mwarara nĩ mũgwĩtĩkia. Vitu ziko na masikio. Wĩre we warara gũkũ nĩ ũgwĩtĩkia. Gĩkwĩtanĩra gĩthaburia gĩgũthakara-ĩ, gĩkũnunga-ĩ, tondũ nĩ kĩarĩrio-ĩ. Andũ nginya mũndũ taimba mũhu tuiga ndahĩria nĩ ngarĩa rũciũ. Tondũ wa wĩtĩkio. Mchanga si mnasikianga unasikianga. Tĩri nĩ wĩragwo ndũkarĩmwo, ũkaiga na ndaiga mũgũnda ũrĩa ndũkanarĩmwo. Ndaiga ndũkanarĩme. Rĩrĩa ũgathiĩ kũrĩma tĩri ũkaririkana twerĩ tũtũ tũtikarĩmwo. Unapata laana. Sababu mchanga ulifanya nini? Ulisikia. Hakuna kitu hakiwezi sikia. Kutamkia biashara zenu, kutamkia watoto, kuongeresha ile situation huko. Hey. Ni ndwarĩria magũrũ ndũmera waya magũrũ mo macoka ni ici ngari ũguo mũrahĩtũka gũkũ nĩ mũgwĩtĩkia. Ndigũthiĩ rĩngĩ. Niĩ ndĩrenda mũgĩe wĩtĩkio. Imani. Ndio tuweze kumove mountains now. We have prayed a lot. Rĩu tũrenda kwambia gũthamia irĩma, hatirĩ ũndũ ũngĩ twetereire. Tũrambia gũthiĩ tũkaingĩra mamarucĩ, wodi ta ithatũ ikahonwo na andũ makoima. Hata hatutaomba, ni kuingia tu na kupitia miujiza inafanyika. Na hiyo itawezekana in Jesus name.
Ni wĩtĩkio tu. Sasa hiyo ni tuanze kujiombea imani. Twatua kuhoya ĩra Ngai, niĩ ndĩrenda rĩu wĩtĩkio. Nĩ ũnduĩte mũhoi, nĩ ũnduĩte, umenifanya mtu wa kukuabudu, umenifanya your watchman. Kile kitu nahitaji niongeze imani, na kile kitu kinazuia ufanye miujiza ondoa. Ondoa. Tunaweza sema Yesu Kristo hakuzaliwa vile tulizaliwa, lakini wanafunzi wake si walifanya mambo makubwa sana? Si akina Elijah na Elisha si walifanya? Si Joshua alikausha Jordan? Si Red Sea ilipata njia, ilipatikana? Si maji ilitoka kwa mwamba? Si Moses alizaliwa vile kwanza vibaya kutuliko? What cannot God do? Atafanya. Atafanya kwetu. Ithuĩ na ithuĩ twerirwo ndamũtigĩra Roho Mũtheru amũtongoragie. Atĩ mũngĩkagĩa na wĩtĩkio mũnini nĩ mũrĩraga kĩrĩma kĩthame na gĩgathama. Ciama icio ciĩha? Where are those miracles? Temaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraciringa. Nĩwe Esther, nĩwe our sister Jerry, nĩwe ũkarũgama gwaku ũkaiga ndaiga gũkũ gũtigũthiĩ ũna na ũna, na ndaiga ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ina happen. Ina happen. Imani tu ndio tunataka. Tunahitaji imani. Amani. Imani, faith. Tunahitaji faith, more faith. So, na hisi sasa kutoka sasa tukiendelea kuomba. Maana Mungu amekuonyesha na kupatia kibali cha uombezi. Twambie kuĩtĩria wĩtĩkio. Because wengi ni imani imekuwa chache. Tuwĩtĩkio twitũ nĩ tũnini mũno. Ona ngiona tũtirĩ. Kũhoya ũgacoka Wambui Esther ũkĩambie kwĩiguĩra tha. Ũkahoya ũgacoka rĩu magũgũthiĩ atĩa? Rĩu mahali rĩu ũgũikara. Na nĩ wahoya. Ni kama kuombea mtu apostle akiamuka tu dawa tuanguke ige woi toto ndikomaga itanyuĩte. Niki ũkĩhoyagĩrwo? Ni kama mtu anaenda kununua dawa ya panya na akarũgame aneane ngiri, dawa ni ciringi 20 maybe ama 50 ama 100, na eterere change na athiĩ kwĩyũraga. Nĩ yake change na wathiĩ gũkua. Ha? Angĩkorwo wathiĩ kũgũra ndawa ũkue rĩ, siwachie mwenye duka ajibabe na change. Lakini unaona mtu akiuga wewe rehe change. Kwa hivyo huyo mtu hajui anaenda kufanya nini. Si ndio? Ni tunashika. Nataka ate twaingĩra gũkũ tukipoint Mount Kenya, tutangaze yani tutakaa wale watu tutakuwa tunakaa tukitaka kusikia nika utere kwa mũraigua ena thĩna tuhoe. Ye tunasikia kaunti fulani kunapigwa, hatutaenda hapa. Tunanyamazisha hiyo vita tukiwa hapa. Yesu Kristo alikuwa anasema jambo linatendeka. Tunasikia Nairobi kesho. Mkumbuke hivyo ndio tumekuwa tukifanya, tumekuwa kwa Zoom na nyinyi. Hivyo ndivyo tumekuwa tukisikia, na mjue kuna maandamano kesho, tuna cancel. Tunaomba, tunaomba, tuna neutralize. Wakora mambere tutiahoete. Lakini kuanzia wakati tulianza kuingia, walikuwa wanafanya maandamano, maandamano haiwaki. Tukasikia watoto wameanza kuliwa vile Mungu alikuwa amesema. Tukasimama na ikafanya. Koguo kiria turenda ni kumenya ati Ngai witũ ni ekuhonia matũra ona tũtamathiĩte. Ni ekuhonia matũra tũtamathiĩte. Gũkũ tũrĩtangathaga mũthenya wa Monday, okorwo wa Mount Kenya, okorwo wa Murang'a, wa Keno, pataneni kanisani, tunaombea Keno. Mukuje tunafuruga Keno. Wewe unatuthikĩrĩria okorwo kwanyu ni Machakos, Monday kuja tunaombea Machakos. Kuja mkiwa tayari kupokea uponyaji wa kaunti yenu. Hivyo ndivyo tutakuwa tukifanya. Na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Kama ni wale wagonjwa wa kansa wako Kenyatta ama popote pale wanalazwa, tukamahoera haha, na najua na naamini tamaka nĩ gũkũhoteka. Nĩ twĩtĩkanĩrie andũ a Ngai atĩ twĩre Ngai atũhe wĩtĩkio. No wĩtĩkio tu tũrenda, Hatutaki kitu kingine. Na tukae tukikumbuka hapa ni mlima wake Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo anakusanyisha makanisa yote. Ni padogo ndio hata watu wenye wanakujanga wananiambianga this is too small for you. I know it is so small, but this is just a platform. Amen. Hatujui Mungu anatupeleka wapi next. Because maono yangu ni kujenga prayer center kubwa na home ya wazee. Tuombe Mungu atuongeze imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Yesu Kristo mwana wa Mungu, nakupa sifa na ninakuinua. Kwa hakika wewe ni mwingi wa rehema, ninakupa sifa na ninakuinua. Asante, pokea sifa kwa mahali umetutoa na mahali umetufikisha. Mtumishi wako ameungana hapa na waombezi, Mungu wangu. Baba, kutoka wakati walinge wamekulilia na wamekwambia mambo nyingi sana, na ninajua Bwana yamefika kwa kiti chako, na kwa wakati huu ninakuomba ombi lolote Bwana lililoletwa kwako, nami nina confirm ya kwamba ati utawatendea Bwana. Nasimama mbele ya madhabahu haya nikisema na nikitangaza ya kwamba yoyote aliyeingia hapa moyo ukiwa chini, akiwa na request kwa familia yake, finances, Mungu wangu ninaomba ukarejeshe na ukainue na ukafungue hii milango katika jina lako Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukawabariki. Tazama waliingia Mungu, hawakuniangalia, walikuangalia. Asanti Bwana, zidi kuwapatia kibali, zidi kuwainua sana, zidi kuwapigania Bwana katika jina lako Yesu Kristo. Tunapoendelea na uombezi, tazama kuna request tumemake, oh God, tunazileta kwako Bwana, ukaanze kutuongoza na kutuelekeza kwa njia ile tutaweza kupitia, ndio tukaweze kukonka kila kitu Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Asanti kwa kila jambo, asanti kwa kila kitu. Tunapoenda kukaa chini ndio tujadiliane, ninaomba Bwana ukatuongoze na ukasimame katikati na ukasimame kwa kila mmoja. Maongeo yote tutakapoongea tunaamini ni kutoka kwako, na ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu tukaomba na hata tukaamini. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Na kitu moja nataka kusema ni kwamba tusiogope, maana kuna mambo mengi iko kwa ajili ya Mungu unahisi akisema anafanya. Na kuna wakati juzi nililetewa mkono mkubwa unatoshana na hii meza. Mkono ulikuwa mkubwa sana. Huo mkono ukaletwa mbele yangu, na niliona tu mkono mkubwa sana, na nikasikia sauti ikiniambia kwamba mkono wangu ni mkubwa. Huu ndio mkono wangu ule unaookoa, na ni mkono mkubwa. Na nikahisi nikiwa safe because yule mkono ulio mbele yetu ni mkono mkubwa sana. Hakuna mtu anaweza ushinda, ni mkono mkubwa. Na nikaonyeshwa ya kwamba huo mkono ndio unatuokoa na ndio utatupigania. Mkono ulikuwa mkubwa sana. Kwa hivyo wapendwa, ningewasihi tusiogope jambo lolote wakati tunapofanyia Mungu kazi. Tukubali kuendelea kutumika kwake Mungu, maana kuna malipo. Hii kazi yote tunayoifanya kuna malipo. Mungu azidi kuwapatia kibali na azidi kuwapatia ujasiri na awaondolee doubt na uoga wowote katika jina la Yesu.